Kanisa, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Mimi nikisimama hapa, pia mimi ni mama wa kanisa. Mimi ni mama wa CWA na nimeona wenzangu wa CWA wamefunga vitambaa. Nataka kuwaambia CWA strong in faith, muko CWA.
Strong in faith ama ninasema nini?
Sasa mimi nimetembea katika hii safari ya kanisa.
Ameje kusura ni?
Nikisimama hivi, si mimi profesa tu, lakini nimetembea nikaenda Egypt nikifuata ile njia ya Jesus, nikafika mpaka nikapanda Mount Sinai, nikaona penye Musa alipewa the Ten Commandments, nikatembea mpaka Israel, na finally juzi nimetoka kusalimia Pope. So nikisimama hapa, mimi ni Mkristo kamili. Na katika hiyo safari niligundua kuna uongozi mara mbili. Kuna uongozi wa mbinguni ambayo inasimamiwa na Baba ule kule mbinguni, na kuna uongozi wa hapa duniani. Na uongozi wa hapa duniani inaongozwa na viongozi mliowachagua, na pia viongozi wa kanisa kama kina Reverend wako hapo pamba tu pamba. Na kitu ya maana ni kuheshimu the leadership of the land. Na wale wenye hawaheshimu ni wale wanatuambia tupigane ama tuangaliane kama kikabila, kwa sababu hapa tuko na kabila zote, lakini ule mwenye anakuja kutudanganya tunasema shetani ashindwe. Tunasema tunafanya nini? Kwa sababu hata hapa duniani kuna shetani. Huko mbinguni hakuna shetani, lakini hapa kuna ule shetani tu anakata watu. Akisikia maneno ya SHA anakuambia usirejiste. Si huyo ni shetani? Semeni shetani ashindwe. Akisikia kuna fertilizer imeletwa na imekuwa subsidized, anakuambia usinunue. Semeni shetani ashindwe. Akisikia mbegu tumepunguza bei mpaka ikuwe 5,200, anakuambia usiende kununua, hiyo bado ni kali, na wewe unakubali. Semeni shetani ashindwe. Semeni shetani ashindwe. Anakuambia sasa SHA yenye inakusaidia ukikuwa mgonjwa kutibiwa, usiende kujijazili, usijirejista. Kiswahili ilikuja na meli. Alafu wewe hapo unakaa chini na kusema hiyo ni mbaya, unapiga porojo. Semeni shetani ashindwe. Huyo mwenye anakuambia usirejiste, huyo ni shetani, hakuna kitu kingine. Kwa hivyo mimi sina maneno mengi. Tumekuja na wageni kutoka mbali, lakini mimi jirani sina maneno. Nataka tu kushukuru FAROUK, na huyu FAROUK amefanya kazi mingi vile mumesema, na ana borders, anafanya kazi bila borders. Hata next month yuko Moiben kufanya kazi pia, kazi ya kanisa, na tumesema kazi ya Mungu haina makosa. Asante sana FAROUK, Mungu awabariki. Na nikisimama hivi nimeleta mchango kutoka kule Moiben, nimeleta shilingi 100,000.
Very good.
Na pia mjumbe wenu amenituma na mkono yake, nitapeana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bas, yani kateb sani kole pichon chuboto Arap Ruto kemeche kele shetani. Osishe. Ameche waseme washindwe. Ebu madam, goja kwanza, wacha huyu. Kuja sema hiyo, ulisema shetani ashindwe hapa. Ameche ika sauti itabichu.
Yaani nimesema wale wanakatakata mambo ya president ambaye yeye ni mfalme mwenye tulimchagua, na akitupea maendeleo, akituonesha mwelekeo, kuna wengine wanasema msielekee hiyo njia. Si huyo ni shetani? Semeni shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Asanteni.
Mama Barto kutoka Moiben, mama ambaye amesoma, ameleta kakoibwe shilingi 100,000. Makofi kwake. Mjumbe Mama Janet, mjumbe wa Turbo, 100,000. Wacha niite very good mama kutoka Moiben. Kararan kwony anan makararan? Ochame kwa mune ngong'ololi chepyoso komasie chepyosok.
Amune ngololi chepyosok komerobochi chepyosok osaseke neteni orobokyi kokas kole kanyo Leptarbo. Kongoi ameleta shilingi 100,000. Sasa nimuite Mheshimiwa Joanna Ng'eno. Wapi makofi ya Joanna Ng'eno? Wapi zawadi yake na kibuyu ngiro sotet? Wapi ya Ng'eno? Very good. Ng'eno ngalal chumba psigis Masai. Very good.
Aya, DJ, DJ, DJ. Kamache in Faruk. Katamae kangetieni tienono neketieni tuwa. Chekenu nyono. Ayochin anereche nemakimwoe. Nde tienono. Kwanza nebo Faruk inegen ine. Aya, DJ, DJ. At least amelipa deni. Watu ya kanisa ya Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Ilosnot Jeiso. Ongikatkei en kalyetab Kamuktaindet kele chamgei, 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 chamgei. Waheshimiwa wote ambao wako na sisi siku ya leo, tukianzia mgeni wa heshima ambaye ni kiongozi yetu huko bunge, Mheshimiwa Owen Baya, Mheshimiwa Governor wa area hii koti moja, Mheshimiwa Governor wa upande ile ingine, Mheshimiwa Speaker ambaye amekuwa speaker huko Senate, Mheshimiwa Majority Leader wa Senate Aaron Cheruiyot, na wajumbe wote ambao wako hapa na sisi ya leo, na wakubwa wa makanisa chemowoi keechen chebo kanisa chongen ale bo torornatet en betut nebo raini. Amache aib nafasi, nataka nichukue nafasi hii niseme kwa ufupi kwamba tumekuja hapa kwa minajili ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu ambaye ni kusaidia kuinua makanisa ambaye wanakuja kutusaidia. Unajua, kwa muda mrefu sisi kama viongozi tunategemea makanisa kwa mambo mengi sana, mambo ya uongozi, mambo ya kutafuta viti, mambo kadhalika na kadhalika. Na ndio sababu kila Jumapili lazima tuende kuomba kwa kanisa, na kama kuna usaidizi yenye inatakikana, sisi kama viongozi tunasema lazima tuingie kwa makanisa, tusaidiane na makanisa. Kwa hivyo tumekuja hapa leo, hata kama ni makanisa mingi, tutahakikisha kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu imefanyika, ndio sisi pia tupate baraka. Kwa hivyo mimi nimekuja kama rafiki yenu, nimekuja kwa mwaliko ya rafiki yetu Bwana Faruk ambaye aliniambia wewe kuja tuombe na tusaidie kanisa. Na mimi nikasema yeye kwa sababu amekuwa rafiki yangu ya kitambo, tumekuwa marafiki kwa muda. Saa zingine tu kidogo tunagongana kidogo, lakini unajua aliponiambia kuja kanisa nikamwambia hii lazima nikue. Lakini chorwa nenyu chichi ako le makitieni kele no bakotieni nguni kaka. Makamuktaindet tiendo mwoe siret en biik chombo Sabato, ongen biikab Sabato. Kole tun en betutab let kokakebut ng'weny. Kole ketieni kenyisiek 1000 en kipsengwet. Kole koruitos kiptengekinik mongen ot kole king'etyo chetililen akotien. So Faruk, pangangei ibongochigei tiendo. Nibuch ko ngot komemoe tiendo iyai imoche iwe ma.
Otherwise nashukuru sana. Yeye ni rafiki yangu sana. Na unajua akisema tukuje tusaidie Mwenyezi Mungu tunakuja. Akisema tukuje tusaidiane na raia tunakuja. Ako ongeneza kokwe kole ile kait yo mi nguni ile itu age tugul ata biik en emoni ma milionisiek 52. Lakini tos komi ine nebongoni olon nebore kechut olon kobore kai korok bore riakte we kaa kwanza bore yani yoche kora ne kikoi bore bakile in. Amo kora kit nebo nguni lakini aisuru ngoai kasitab Jehova. Kwa hivyo nataka nishukuru sana, tumekuja kusaidiana na tunataka kuambia makanisa wetu tuombee, ombea serikali yetu, ombea nchi yetu, ombea wananchi wetu. Hata wale ambao wako upinzani uwaombee, ndio hata roho zao zianze kugeuka, kuanze kuangalia mambo mazuri yenye Mwenyezi Mungu anatufanyia kwa nchi yetu. Kwa hivyo mimi nataka niseme tu kwa ufupi kwamba tusaidiane kama nchi na tusaidiane kama kanisa. Ile maneno kidogo kidogo tu tunasikia sikia, ile maneno kidogo kidogo, tunataka kuambia wananchi wote wa Kenya kwamba serikali iko imara. Serikali iko imara. After all, ile mashida yote yenye tumekuwa nayo sasa yote tumeleta ndani. Ile watu walikuwa kidogo wanasumbua nchi, wote wako ndani sasa hii. Na tunataka kushukuru rais kwa sababu kwa mara ya kwanza ametumia ujasiri kama rais ya nchi kuhakikisha kwamba the country is one na nchi yetu isonge kama nchi moja. Hata wale ambao wamebaki bado huko, bado tunaambia rais, lete hawa ndani ndio Kenya yetu iende vizuri kama nchi moja. Na watu wasijisumbue. Nilikuwa nasikia gavana mwingine akiuliza ati sasa mumeleta upinzani ndani, mumeleta nini ndani, kwani shida yako ni nini? Shida ya Kenya ni mambo mingi yenye sio upinzani. Iko shida mingi Kenya hii. Na kama upinzani wamesema waje tuingie serikali tufanye kazi pamoja, why is that a problem? When Kenya becomes one country, why should that be a problem? When there are no issues yenye upinzani wanavaa ku raise, why should that be a problem? Kwa hivyo mimi nataka nishukuru rais kwa sababu ameunganisha nchi. That is the direction we need to take as a country. That is the direction even bishops and reverends and pastors are supposed to take advantage of. Kwa hivyo mimi nataka niombe hata mandugu zetu wa makanisa kwamba tuombee nchi yetu. This is the first time when at least the country is silent on many things. Tuendelee kuombea nchi yetu ndio iendelee vizuri. Na nilikuwa nasikia malilio ya huyo gavana anasema ati kama rais anataka kuniua sijui nani. Sasa gavana ambaye kwanza yeye mwenyewe alikuwa the worst administrator in this country. He was the regional, I don't know regional what. Yeye kwanza yeye mwenyewe alinifunga mara 17. Kuna siku moja nilipeleka kwa msitu ingine iko Nakuru usiku, na maaskari wakaniambia tutakuua hapa na kutupa kwa msitu. Nikawaambia mmetumwa na nani? Wakaniambia ni huyo gavana. Nikawaambia hata mkiniua leo sitasahaulika kwa miaka 200 kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya Mungu na kazi ya raia. Nyinyi leo mkikufa mtasahaulika, mtakumbukwa muda gani? Alafu leo yeye ndio anasema ati wanataka kuniua. Wewe kwanza, I survived kifo yako yenye ulikuwa unataka kuniweka. Yaani wewe ndio unavaa kutuambia kweli ati kuna mtu anataka kukuua. Hata nashangaa. So nataka niseme kama tuko kanisa sitaki niseme mingi, lakini nataka niseme sisi tufuate Mwenyezi Mungu, tusaidie serikali ifanye kazi yake, tusaidie. Ala ne okwe. Kale bororiet omi yoto. Oyoni koshokora ne makora e. Chichon bole nono kon kiratan kimoe kobaran chicho. En serikalit nikibo weritab Jomo. Akomutan osnet akoleon chup arap Ruto amun kikimi ak arap Ruto. Kole sisop. Ale kikokile chop akine chup Kamuktaindet stamana isop. Koesio Job. Kiesio ala maesio. Kibor Job ala mabor. Ale ane machube amun takoiku laitoriatab emoni. Kiik ala moik. So nguni keribe ak kemoche kehakikishan kityo kele kakiboisie komie. Bororienyon ak echek kingen tabushek chemi.
Lakini tutukin chekochobok ongeboisien, matongoik echek chenyonyi en ko. Okot yon kait toek, ongen ole toek ko nan kekur toek, ko yon ingen ng'alek kirukutegei kirukutyingei toek, kotor koba toek komong'et amitwogik makiamishe ketestai. So olon kokas ketach toek sait age ongerukutkei kingen kele kimoche keteken emet ak kenamen emet komie sikoik stable emenyon ak kotestai komie. Unoto ala maunoto? Arap Ruto kemoche koyai barak olin kou ele kikakimwa. Kongen ole ot Jesu Kristo kingwo kipsengwet kokakibar ak kong'et kokur chekiyokto akole kotomo awe komametok buch, ametewok Tamirmiriet netilil si ole mami komi. Kimeto ala mameto? Ko ot Arap Ruto akine kingwo barak yuno komometo oker soiti barak yun. Kimeto tamirmirik Arap Ruto. Che yon mami komi. Agenge en tamirmirik choto ko Joana Arap Ng'eno. So olon kokeron ko tamirmirietab Arap Ruto. Akwo batisanisi en kainenyin. Chemoe kisob en tabusiek otore akotore akichek ot Faruk en yu. Anan ne okwek? So shidaisiek chechang obokokwech ketar ko ki viongozi. Sibit kikoi nafas neo kopangan emoni. Ak ongen ole ui panganet, lakini kimoche keti ko ki tolochik. Kit nekimokenech echek kong'eten MCAs, kong'eten MPs, kong'eten senators, kong'eten women reps, kong'eten governors. Kokeun tolochik, koik alak lumeiywek, koik alak teteiywek, koik alak kwambanik, koik alak chakaik, koik alak nenget, koik alak kipnyorbait, komoik Arap Ruto monjokut, kosobe emet teleli kot ala mateleli. Kongoi missing sikoberurok Jehova. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bas, orobokyi chorwenyo kany korok, kairo chitab tiendo ngoja. Kotarat kaita kakotien tiendab mara moja, kany korok atach tuguk. Bas, Joanna Ng'eno, kang'alal komie, kang'alal anan mang'alal? Ochome Ng'eno, kamwa Ng'eno kole biikab kaa tugul okany kebe pamoja. Makamwa? So kakoibwech Ng'eno shiling 200,000. Bas, kany korok. Haya. Sasa nga olimbo ngamwa kainet orabach, anatoka Taita Taveta, anaitwa Bwire. Pigieni makofi kabisa kwa lunch stairs. Moja. Tena. Tena patie fimbo. Ukipatiwa fimbo hii ni sawa. Ingele maboto. Orabokchi, shika na mkono ile ndio, hiyo ni sawa. Haya, asante.
Watu wa Kiplumo Chamgei, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen. Kwa heshima ya viongozi wa kanisa tofauti tofauti, maheshimiwa wa gavana waliokuwa hapa, wabunge wenzangu tukiongozwa na ndugu yetu mkubwa Owen Baya, waumini wa makanisa tofauti tofauti, Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa heshima yenyu mimi naomba niongee mambo matatu peke yake. La kwanza, Jumatano nilivyopigiwa simu na rafiki yetu FAROUK KIBET, kaniambia, mheshimiwa, naomba unisindikize sehemu ya Kiplumo kwa Harambee. Wapi Kiplombe? Kiplombe kwa Harambee. Nikamwambia Faruk, kwa sababu mimi nilikuwa najua Faruk hanijui vizuri. Kamwambia Faruk, unajua mimi ni mjumbe wa Taveta naitwa Bwire. Akaniambia najua. Kamwambia mimi ni mdogo bado kwa siasa, sijui kuongea kwa mikutano mikubwa mikubwa. Kaniambia Bwire, hata sisi wakati tulisimama na William Ruto tukiomba uongozi, kuna watu waliamini kwamba hatuwezi ongoza Kenya hii. Akaniambia maneno haya, Bwire, Mungu hana ubaguzi. God is not a respecter of persons. Na leo nimesimama hapa mbele ya magavana, mbele ya watu wengi, Na mimi nataka niwaambie yale maneno FAROUK aliniambia kwamba God is not a respecter of persons. Mungu hana ubaguzi. Yeyote yule ambaye atamwabudu na kumtumikia, huyo Mungu anamkumbuka. Na mimi nataka nikuhakikishie wewe uliokuwa hapa, kwa sababu Mungu hana ubaguzi, hata wewe kesho tumbo yako itaenda izae viongozi kama hawa. Bwana Yesu asifiwe. La pili, nashukuru sana kwa ujumbe ambao umetolewa leo hapa. Mchungaji ametuelezea kwamba Yoshua alisema maneno haya: amueni leo yule ambaye mnataka kumwabudu, ni Mungu ambaye anaishi ama miungu, lakini mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana. Musa naye akamwambia Wanaisraeli, naeka mbele yenu maisha na baraka, laana na kifo. Chagueni maisha, chagueni baraka ili muishi. Leo nikija hapa Kiplombe, nakuja tena nawaelezea. Hii mwaka wa 2025 tumeona viongozi tofauti tofauti. Kuna viongozi ambao wanaamini ukabila, wale ambao wanatuelezea mambo ya shares, lakini kuna mtoto wenyu William Samoei Ruto ambaye anaunganisha makabila yote. Kuna wale ambao wanatuunganisha, wanatugawanya kwa misingi ya milima, lakini kuna yule ambaye anachukua Mjaluo anamuweka kwa serikali, anachukua kina Bwire anaweka kwa kina serikali, anachukua kina Owen Baya anaweka kwa serikali. Sasa chagueni leo, mnataka yule wa kutubagua, yule wa kikabila, ama huyu mtoto wenyu ambaye amesema anataka Kenya iwe moja. Bwana Yesu asifiwe. La tatu, wakati nilikuwa ninaketi hapa, nilikuwa najaribu kufikiria sana. Nikawa nataka kumuuliza mchungaji, mbona habari mbaya inatembea zaidi kuliko habari njema? Bad news spreads faster more than good news. Nilipokuwa naketi pale nikawa natafakari, na naomba leo ukienda nyumbani soma kitabu cha Mithali 18 mlango wa mstari wa 8. Alafu urudi usome tena Mithali mlango wa 26 mstari wa 22. Inasema hivi: maneno ya mchochezi ni kama kitoweo, inatembea mpaka ndani ya tumbo. Na ndio nikawa najiuliza, kwa nini waandishi wa habari wanaongea mambo mabaya peke yake kuhusu hii serikali? Kwa nini? Kwa nini wale watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kikabila wanaongea mambo mabaya kuhusu serikali? Wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto alichukua uongozi, mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Leo hii mbolea ni shilingi 2,500. Mbona Citizen TV hawatuelezei hiyo? Wakati Mheshimiwa Samoei Ruto alichukua serikali, dola ilikuwa shilingi 170. Leo dola ni shilingi 130. Citizen TV haiwezi waambia hiyo. Wakati Ruto alichukua serikali, unga wa ugali ulikuwa shilingi 250. Leo ni shilingi 130, lakini hawawezi waambia hayo. Wakati wanatuelezea SHA, Mheshimiwa FAROUK KIBET, jana usiku nilikuwa nashindwa kwa nini hao watu wa ukabila wanapiga SHA vita. Nikaenda nikaangalia statistics. Wakija wakikwambia SHA ni mbaya, kaunti namba 1 ya kuongoza kwa usajili wa SHA ni kaunti ya Nyeri, pale mahali anatoka. Mbona aambii watu wake wasiregister? Bwana Yesu asifiwe. Niseme nsiseme jamani? Niseme nsiseme jamani? Unajua mimi nitasema kwa sababu Biblia inasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Na mimi leo nataka kumwambia aachane na watu wa Kenya wa register SHA, kwa sababu sisi tuko na ushuhuda wa mambo ya SHA. Wakati wanaongea mengi, hawasemi William Samoei Ruto ameandika walimu 77,000. Hawasemi hiyo. Watakuja tu waelezee mabaya. Na mimi nataka nikutume ndugu rafiki yangu FAROUK KIBET. Kule kwetu karibu na Tanzania kuna mwanamuziki mmoja anasema maneno haya: hauwezi kushindana, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ayayayaya. Hauwezi kushindana, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ayayaya. Na akaenda akasema, Usiogope kupigwa, kwa sababu mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Na mimi nataka nikwambie rafiki yangu FAROUK KIBET, mimi siwezi pata nafasi ya kupeleka ujumbe huu kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie waache, awache wampige mawe, lakini yule Mungu ambaye alimtetea, mimi nakumbuka ukija kwangu kwa constituency tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2021, kulikuwa hata machifu hawezi karibia William Samoei Ruto. Lakini wale ambao walikuwa wanamkimbia leo saa hizi wanapanga line wakimwambia rais amefika. Huyo Mungu ambaye alimkumbuka atamkumbuka mpaka leo. Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Niseme ama nisiseme? Mwisho kabisa, Mheshimiwa FAROUK KIBET, mimi ni mtoto wa kanisa na Biblia inasema toa na wewe utaridishiwa, si ndio? Tena itasindiliwa vizuri na kusukwasukwa mpaka imwagike. Leo hata mimi nataka kuchukua baraka ya hapa Kiplombe. Nitatoa shilingi 120,000.
Si sawa? Si tumepata mhubiri mwingine kuongezea wale? Si tumshukuru Mungu, sio? Watu wanaamini wanasiasa wajui Biblia. Shetani afanye nini? Ameeleza Biblia vizuri ama hajaeleza? Ametafsiri sawa sawa, sio? Huyo ni mjumbe kutoka Taita Taveta. Orabokino yuo kamwa kotije mogene nyo. Nyinyi watu ya Kiplombe na watu ya Uasin Gishu County mnamtuma yeye asalamie watu ya Taita Taveta? Hebu nione mkono ya watu ya Taita Taveta. Tunataka Kenya washirikiane, sio? Asante sana Mheshimiwa Bwire, wewe ni rafiki wa Mheshimiwa William Ruto. Wewe peleka habari hiyo kwake. Na mimi najua leo hii mtakunywa chai na yeye atakunywa hata kunywa. Si ndiye rafiki yake? Na unajua ni ajabu huyu Bwire ametoka mbali. Chichi koba kapkulusia lakini kipke kwa ingolin. Orobo kinotenege. Sasa wacha niende mpaka jirani yetu hapa. Anaitwa Innocent. Kijana kutoka Western Kenya.